Na uwepesi unakuwepo. Kama unajitahidi basi unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Kiukweli leo mpira hatukucheza kwa kupania ile, kwa kujitoa kwa hali ya juu kama tulivyocheza mechi na Burkina Faso. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo, lakini leo tulikuwa tunauona mchezo huu ni rahisi kuliko wa Burkina Faso. Sasa huu mchezo umekuwa mgumu kuliko ule. Unajua approach ya mwalimu uelewi, lakini naamini leo walimu Juma Mgunda, Hemed Morocco na Julio Pereira watakuwa watakaa vizuri na kujua kumbe kuna ugumu, wasidharau mechi. Kwa hiyo hii mechi imekuwa kama tumeidharau.
Amefunga vipenzi wa pande mbili, mechi iliyopita alifunga Tshabalala, wanayanga walishangilia. Mechi hii amefunga Shomari Kapombe. Vipi Mzaramo kwa upande wenu?
Hii yashangilii mwana Yanga, wanashangilia wote. Timu ya taifa hutakiwi kumbeza mchezaji. Wachezaji kwenye safu ya ulinzi yote imecheza pati yao, ndio maana umeona hatujafungwa mechi ile wala mechi hii. Ukimzungumzia Mohamed Hussein, lakini Shomari Kapombe, Dickson Job, lakini ukija na ndani pale Ibrahim Bacca, wamefanya kazi nzuri, ndio maana hatukuweza kufunga.
Mzaramo, ile goli Shomari Kapombe kulifunga kwa mithili ya nani lile?
Ile ni jitihada binafsi. Kaamua kujitoa tu kaingia, kwa sababu ukimwangalia kama fullback ya kulia kufika eneo lile ni mtihani kidogo, lakini amesogea eneo lile na unavyokuja kajitahidi kusogea kumpita mtu kukaa kwa mbele, ulivyomgusa kati ya kimiani. Unajua Mohamed Hussein ana uzoefu mkubwa, ana experience ya kutosha kwenye mechi kama hizi za kimataifa, kwa sababu kashacheza mechi nyingi za kimataifa. Hata Mohamed Hussein kwa kuwa kacheza robo fainali nyingi nyingi za klabu bingwa zaidi ya 5, ndio maana umeona alifunga siku zile. Ina maana ule ni uzoefu wa kuwa unacheza kwenye mashindano ya kimataifa kama
Mzaramo, pengine wachezaji wameingia kwa kujiamini sana, imepelekea ugumu wa mechi ya hii leo.
unasema
Pengine labda wachezaji wameingia kwa kujiamini sana, ndio maana imepelekea ugumu wa mechi ya hii leo.
ni sahihi, ni sahihi. Hii mechi ya leo wote, hata sisi mashabiki tulikuwa tumekuja tumeidharau, tunajua tunaenda kuwafunga 5, lakini na jamaa wamekuja wameona sisi hatufungiki, wamecheza vizuri. Alafu tulikuwa tunawadharau hawa jamaa ni matechnician. Unaona kila kiungo mmoja wao akichukua mpira kupokonywa tabu, akiachia mali anahama sehemu yake anaondoka. Kwa hiyo tujacheza na timu dhaifu, tumecheza na timu ngumu. Kwa hiyo wachezaji wetu wamepata ugumu kwa sababu hii timu leo ilikuwa haitaki kufungwa na walijitahidi kufanya marking kwenye beki zao, ndio maana wametupa tabu.
Kitu gani ungependa kumshauri mwalimu Hemed Morocco pamoja na benchi lake la ufundi wasipaswe kurudia makosa katika mchezo ambao unafuatwa dhidi ya Madagascar?
Apunguze dharau, yule mtoto hakupaswa kuingia leo, angetukanwa sana.
Nani? Nani huyo?
Yule mtoto aloingia namba 6 achezi hata ligi kuu au ligi daraja ya kwanza, hakupaswa, uzoefu bado hana. Yule labda angemjaribisha kumtia uzoefu, wakati huo tushashinda namba 3, tushashinda 3 au 4. Kwa hiyo ile umeona kabisa baada ya kuingia alikuwa mipira yote anaipoteza, mipira yote anapiga za haraka haraka inapotea. Kwa hiyo inatakiwa sehemu kama zile na mashindano haya ambayo Mama Samia ameahidi bilioni 1 hapa, anahitaji ili kombe libaki hapa tutangaze nchi. Sasa ukifanya madharau kama yale utakuja kumwangusha, na hawa mashabiki hawawezi kumwangusha Mama Samia. Kwa hiyo ina maana tumuunge mkono wa chochote. Ndio maana unaona Mama Samia amewanunulia tiketi wote hawa, amewanunulia waje kushambulia, lakini wachezaji kila goli anatoa milioni 10. Kwa hiyo tujitahidi tu Mama Samia mitano tena.
Mzaramo, ulikuwa una lipi la kumalizia kwa Watanzania pengine katika mchezo ambao unafuatia?
Jumamosi mashabiki wenzangu tuje mapema, na naamini kabisa Mama Samia atafanya yale yale aliyoyafanya leo. Wale wasioweza kununua tiketi watanunuliwa na wataingia. Tujitokezeni kwa wingi mashabiki wenzangu, tuje kuhakikisha tunavuka mguu mmoja, kwa sababu tukishashinda tunakuwa na pointi 9.
Sawa kabisa.
9 inakuwa mguu mmoja tushaupandisha juu, baada tunamalizia mwingine tunaondoka.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Asanteni sana.